Katika miaka yako 27 hii ambayo umepitia tamu na shubiri,
Nahisi ni zaidi 27 kwa sababu nilianza 96, so 96.
wazi 96 mpaka leo.
Kwa hiyo I think ni zaidi ya 27 sasa hivi. Yeah.
Ni sawa, ni 27.
Ni 27?
Itakuwa 28.
Yeah, 28. Yeah.
28, yeah. Miaka yako hiyo 27 mpaka leo umepitia tamu, chungu, shubiri, asali. Mtu anaweza kujiuliza, lakini kwa nini bado umeendelea kumaintain kuwepo katika industry hii ya fashion? Nini siri kubwa hasa?
Mimi nahisi kwa sababu kuna kipindi akili na block, unakuwa hutaki kufanya fashion. Ilishanikuta mimi. Lakini nikafanya kitu ambacho kinahusisha ubunifu. Nikaanzisha kitu kinaitwa Vitu vya Hadija. Ni biashara ya chakula, lakini nilikuwa natumia sana ubunifu namna ya packaging na hata jina tu watu walikuwa wanapenda tu kwa sababu inaitwa Vitu vya Hadija. Kwa hiyo naamini kila ninachokifanya mimi ni kwa sababu mimi ni mbunifu wa mtindo wa mavazi. Unaona? Kwa hiyo nikafanya hiyo biashara, lakini kama nilivyosema, hata nifanye nini, identity, yani kutambulika kwangu ni Hadija mbunifu wa mtindo wa mavazi. Kwa hiyo sio kwamba ninaacha mitindo, na kwa kama naanzisha kitu kingine na focus huko, lakini hii inakuwa kama ndio kitu changu kile main chenyewe, kama mimi ni mbunifu mtindo. Naanzisha kama hivi nimesema, nimeanzisha kipindi cha radio, kuna tamasha la taarab nimelianzisha mimi.
Nitakuja huko, nitakuja huko.
Ndio vyote naongelea kwamba ni vyote ninavianzisha, naamini ni kwa sababu mimi ni mbunifu.
Mimi nataka turudi nyuma kidogo Hadija.
Yeah.
Unafanya kazi na watoto wadogo. Mtu anaweza kujiuliza, Hadija anaweza kuwa convince vipi wazazi wa hawa watoto ili waweze kuingia kwenye masuala haya ya modeling? Sababu tunafahamu kwamba watu wengine wanahisi modeling ni tabia za kihuni, tabia ambazo zisizo na maana.